Okay guys, how are you? I hope you are doing fine. I hope you are okay. Kwa hiyo tunaendelea na kozi yetu ya uagizaji bidhaa kutoka China. Hebu ngoja niangalie. Nianze na hii au niende, ngoja nichukue, where is it? This one here. Okay. Ngoja niingie hii hapa. Alibaba. Hivi kule kuna, hebu ngoja subiri. Ngoja. Hivi kuna nani yote ambayo ninayo? Haya, kwa hiyo tunaendelea guys. Kwa hiyo hii tunaita nini? Hii ni sehemu ile ambayo wewe unaenda ku search kwenye Alibaba. Alibaba ni nini? Alibaba ni sehemu ambayo unanunua, in short ni hii ni wanaita directory. Directory maana yake ni kama watu mnakumbuka watu wa mia okay, wale wahenga, kuna ile inaitwa kurasa za njano. Bana ni kubwa sana. Kurasa za njano. Yes. Kurasa za njano kama mnaikumbuka, ilikuwa ni kitabu kimoja kikubwa inaitwa Yellow Pages. Oh, ngoja niandike hapa Yellow Pages. Yellow Pages. Hii hapa inakuja. Kilikuwa kitabu ambacho kina majina ya mtaa, ya wakuu wa wilaya hadi namba zao. Ni hiki hapa. Kitabu cha kipindi cha nyuma nyuma ndo walikuwa wanakitoa. Kwa mfano kama hii hapa ya Tanzania. Kwa hiyo ukiingia humu kwenye Yellow Pages unajikuta hadi namba za kila kampuni, kila taasisi, kila hivyo yani. Vitu vyote vile ambavyo unavyovihitaji katika nchi vipo. Kwa hiyo ndio sasa na Alibaba. Alibaba. Ngoja tuweke images ili muweze kuona. Kurasa za njano ndio inakuwa hivi. Umeona? Orodha ya majina ya vitu vyote, mitaa, sijui wakuu wa wilaya, wa nani, wana kilikuwa kitabu kikubwa sana kama hivi unavyokiona hiki. Mimi nilishawahi kukitumia kuna kipindi fulani miaka ya nyuma, ilikuwa ni mwaka gani? Sijui 90 na ngapi, sijui 2000 ile. Kwa hiyo kinakuwa hivyo. Kila nchi miaka ya nyuma karibu kila nchi ilikuwa ipo. Kwa hiyo ukihitaji labda taasisi fulani unaitafuta humu. Zote zilikuwa zinaorodheshwa. Kwa hiyo ni sawa sawa na Alibaba. Alibaba ni jukwaa ambalo viwanda vingi vya China vinaitumia kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao. In short, majukwaa haya yapo mengi kwa China. Kuna hawa hapa, kuna ya 1688, sijui kuna nini, zipo nyingi. Umeona eh? Lakini hii sana sana inahusiana na wholesaler, yani maana yake ni viwanda au wauzaji wa jumla, ambao ndo hapo usema the leading B2B e-commerce platform for global trade. Kwa hiyo ni viwanda vile vya jumla ndo wanatumia hili jukwaa. Lakini hata watu binafsi huwa wanaweka bidhaa zao. Yaani tuseme unaweza kusema mawinga au wale watu wakati au madalali. Ila kuna njia ambazo nitakufundisheni jinsi gani ya kuweza kuwatambua watu wakati na madalali ambao hawatusaidii sisi kwenye nani yetu, kwa sababu wale bidhaa watakuuzia kidogo kwa bei ya juu. Bei za Alibaba siku zote bei zake ni za chini, kwa sababu una expect kununua bidhaa kutoka kiwandani. Alo, volume ipo juu kidogo. Okay. Tunanunua bidhaa kutoka kiwandani. Nice, tunaelewana. Tunanunua bidhaa kutoka kiwandani. Kwa hiyo humu haina utofauti sana na AliExpress. Utofauti wake kuna baadhi ya sehemu tu ndo zinatofautiana. Kama kununua ile bidhaa lazima uwasiliane na, huwezi kununua kama pale kubai moja kwa moja, lazima uwasiliane na huyu supplier wako. Tunaweza kuita ma supplier, tunaweza kuita manufacturer, tunaweza kuita wholesaler. Hayo majina yote yanatumika kwa hawa wanani. Kwa hiyo wewe unategemewa kuwa ni mfanyabiashara ambaye unaenda kununua kiwandani. Nice, tunaelewana. Kingine, hata kama sio mfanyabiashara unaweza kununua kiwandani. Loophole tunaitumia ni ipi? Kuna kitu kinaitwa sample, product samples. Kwamba mimi siwezi kununua bidhaa yako kabla sijaijaribisha kama je ina ubora ule ule ambao unaohitaji. Kama hauna, naweza nikaipass, naweza nisinunue, nikaenda kununua kwa mtu mwingine. Na suppliers sio unaenda kwa supplier mmoja. Ukiwa unataka kufanya hiki kitu vizuri, lazima uwe na supplier zaidi ya 10. Baadao hao zaidi ya 10, kwa mfano labda 20, and then unawapunguza, unawapunguza, unawapunguza kiasi kwamba mpaka unapata wale watano bora, watatu na yule mmoja ambaye utakayefanya naye kazi. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa kawaida ambaye unataka kununua bidhaa kwa bei rahisi zaidi kuliko kule kwenye AliExpress, unaweza kuja kununua hapa kwenye Alibaba. Njia tukayotumia ni hiyo, tunaweza kutumia sample. Kingine, angalia kwa ajili ya kuna baadhi ya vitu nitakuonyesha humu jinsi gani ambavyo unatakiwa uviangalie kwa ajili ya mascammers wasikupige. Kingine, shipping, jinsi ya kuagiza bidhaa yako humu Alibaba lazima uwe na agent wako.
Imaanisha agent maana yake inamaanisha shipping agent. Ehe, sio agent wa kawaida, yani shipping agent yule ambaye anakusafirishia bidhaa yako kutoka China kukuletea Tanzania. Maana yake nini? Maana yake ni hivi, unatakiwa uwe na mtu, kampuni ambayo ipo kule China yenyewe ndio itapokea huu mzigo wako. Ukishapokea huu mzigo wako, wewe ndio utakuleta wapi? TZ. Kwa hiyo utachukua China utauleta hapa TZ. Na sisi tunaelewana. Utatoka China utaingia hapa TZ. Kwa sababu gani? Kwa njia gani? Kwa njia mbili. Kwa hiyo humu tuna majenti wetu au hawa nani waagizaji wetu, shipping agent wanatumia njia mbili. Njia ya kwanza ni kutumia ndege na njia ya pili ni kutumia maji. Kwa hiyo wewe utaangalia bidhaa yako. Je, unahitaji kutumia ndege ili ifike haraka au utatumia maji? Njia zote ni nzuri, lakini zina faida na hasara yake. Faida ya kutumia ndege, unafika haraka, hasara yake ni bei yake kubwa. Faida ya kutumia meli au maji, inachelewa kufika, lakini bei yake ni ndogo. Kwa hivyo vitu vyote lazima uweze kuviconsider kwa ajili ya kufanya biashara kwenye Alibaba. Kwa hivyo ni vitu vya kwanza nilikuwa nilianza kuvisema kwanza kabla hatujaweza kuingia humu ndani. Haya. Kwa kitu kinachofuata ni kwamba ni sehemu yetu. Kama kawaida yangu mimi tukiwa tunaingia lazima nikujulisheni jinsi gani ninavyofanya kazi. Hii ni extension tu ambayo inaitwa nani? Kwa ajili hii ni kwa ajili ya kutafuta tunaita nini? Deals. Hii inatoaga zile deals zile. Umeona coupon deals, hii inaitwa Honey. Kwa hiyo wewe ni shipping yako itakuwa United Republic of Tanzania kama hiyo. Language Kiingereza, unaweza kutumia Kiingereza, unaweza kutumia Kiswahili, lakini sana sana inashauriwa na utumie Kiingereza. Na nani currency unaweza kuweka USDT na pia unaweza ukaichange ukaweka Tanzanian shillings kama tulivyofanya kwenye AliExpress. AliExpress kule ni kwa watu wadogo, huku ni kwa watu wazito. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachofanya ni kusign in. Sign in unaweza kutumia Google, ukatumia Facebook, ukatumia LinkedIn. Mimi nitatumia Google, nita sign in kama inavyoonekana hapo, which is very easy and very simple. Nitatumia Gmail yangu. Kwa hiyo kama wewe hujui kutumia email, inabidi uangalie video kwa au usome kwenye Google jinsi gani ya kuweza kutumia email zako, email yako kwa ajili ya nini. Naelezea kwenye kununua bidhaa kwa ajili ya kutumia laptop and then baadaye nitaitumia kwa njia ya simu kama mlivyoona kule tulivyofanya kwenye nani. Haya. Kwa hiyo nimekaribishwa, karibu Michael. Haya, hapa tuna category zetu kama tulivyoona kule kwenye AliExpress, category zetu, features selection ambazo labda mimi unaweza kuni nini. Kuna trade assurance. Kwa hivyo vitu vingine vyote tutakuja kuvijua. Trade assurance maana yake pesa yako ukiwa unaituma, kwanza inabidi utafute makampuni ambayo yamekubaliana na trade assurance. Inamaanisha wewe ukishapata mzigo wako ndio una uwezo kulipia, au unaweza ukalipia huo mzigo wako and then kukiwa na tatizo lolote hiyo kitu inakusaidia wewe kwenye matatizo, kwa sababu sometimes kuna watu wengine huwa wanapata mizigo ambayo ni famba. Tunasema ni famba. Okay. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kubadilisha lugha. Unaweza kubadilisha lugha yoyote unayoitaka, lakini mimi na prefer na napendelea zaidi kutumia Kiingereza. Currency tunaweza tukaweka bei ya Kitanzania ya Kiswahili. Hebu ngoja tuweke hapa dola hiyo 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 TZ shillings. Tu, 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 tu. TZ shillings, TZ shillings. Where is it? Where is it? Okay, ngoja niandike hapa TZ shillings hapa Tanzanian shillings. Kwa nika save. Kwa lugha ni Kiingereza lakini Tanzanian shillings. Kwa hiyo utajibadilishia kwa ajili gani? Kwa ajili ya watu wetu. Kwa hiyo get the hub hapo unaweza ukaipata ile application, become a supplier. Wewe ukiwa unataka na wewe kama ni kiwanda unataka kuweka kuna vitu vyao watu wakaviangalia, unaweza ukaskani hii QR code hapa kwa ajili ya kudownload hii application. Kwa nini? Hizi ni categories. Categories ni zile sehemu mbalimbali. Je, wewe unataka kuuza hiyo bidhaa yako au unataka bidhaa kutoka sehemu gani? Unahitaji je, vitu vya nyumbani, unahitaji vitu vya viwandani. Vitu vya viwandani guys, siwezi kununua hapa. Hii ipo katika kozi ya kulipia vitu vya viwandani vyote. Kama unahitaji mashine hizi, machine handling na nini na nini, kwa sababu kuna baadhi ya vitu inabidi uweze kufanya ambao ni tofauti kidogo. Kwa hiyo health and personal care hapo tunazungumzia hizi product nazo tutaweza kwenye kozi ya nani. Kwa hiyo fashion brand yes nazo. Kwa hiyo sports entertainment haina shida, hizo tunaweza tukiangalia. Electronics tunaangalia. Kuna raw material, baadhi ya vitu ambavyo nini, maintenance and repair operation. Kwa hiyo hivi ni kwa ajili ya vile viwanda vya kuweza kufanya repair na nini. Kwa wale ambao labda wanaigiza vifaa, kwa mfano kama mafundi simu wengi wanahitaji zile screen protector pamoja na hizi nini What is it? Mbona jina lake ninataka kunitoka. Vioo vile unaweza ukaagiza kutokea huko. Kwa hiyo hizi ni sehemu mojawapo, baadhi ya hivi sehemu ambazo unaweza ukavifanya. Kwa hiyo kingine unaweza ukaingia kwenye wewe hapo, umeona? Unaweza ukaingia mimi hapa au kusema my orders, my Alibaba, ukaingia my Alibaba, ukaingia my Alibaba, my Alibaba. Okay, ukaingia huku ukaangalia jinsi ambavyo hivyo, manake hii hapa ni wewe, yani wewe ndo nani yako. Kwa hiyo kuna order zako, kuna message, kuna follow up na hiyo account yako. Kwa hiyo unaweza ukaingia hapo tena kwenye account uweze kuona manufacturer wako na nini hivi vitu vyote. Okay, mimi sina coupon yoyote, favorite sina, hata business card sina. Tax expert, verify business information. Okay, sisi hatuhitaji kuwa na business information zetu hatuhitaji kuwa nazo. Mimi sio supplier, mimi ni mnunuaji wa kawaida, kwa hiyo nahitaji kununua tu, sina hitaji kunini. Okay. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sehemu ambazo hapo kuna sehemu ya kuweza kuchati na hawa nini. Kwa hiyo humu maana yake ni kitu kimoja. Hii hapa nilikuwa naangalia supplier wa vitabu, mtu anayeuza vitabu. Nilikuwa nataka nichapishe kutoka huko afu nilete huko. Kwa hiyo nilikuwa naangalia ma supplier jinsi wanavyo. Kuna hizi kipindi kile nilikuwa nataka niagize ergonomic hivi ergonomic chair, umeona. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa huyu anaongoza ana 4.6 reviews, huyu ana 4.5 au 4.0. Kwa hiyo guys, hizi reading pen hizi hii product hii ilitoka lini? Nimesahau kidogo, lakini ilitoka kuna kipindi fulani hivi. Okay. Okay, view more, unaweza uka view more. Unaona kuna hii hapa product, kuna vitabu, kuna hivi ni vichia moja zinauzwa hadi mamilioni ya pesa huko. Okay, ukija hapo unakutana na hizi product ambazo ni tofauti tofauti. Kuna hizo TV, kwa viti kama kawaida, hizi nani. Unaona nimewekwa viti vingi kwa sababu nilikuwa nafanya research kwenye viti, ndio maana unaviona hivyo vingi, lakini sio kwamba lazima nije kwenye viti hivi. Okay? Kwa hapa nilikuwa naonyesha tu jinsi hivyo. Kama nilivyosema, unaweza ukachukua picha au unaweza kuandika hapa. Ukaandika bwana, mimi nahitaji kitu gani? Labda Samsung au underwear women, women clothing, iPhone 15 Pro, au naweza nikasema bwana, mimi nahitaji kwa mfano niseme nini? Ile nani kwa wapi ile? Ngoja. Ngoja nitafute. Kwa hiyo tunaendelea. Inamaanisha hapa hiki inaitwa ni Peloton au Peloton. Peloton. Kuna wale watu Peloton bike. Boom. Kwa nataka hii Peloton bike. Okay, Peloton bike bwana sio hizi. Peloton bike ni hizi hapa. Kuna hii hapa 700,000, kuna hii, hebu hii ina nani? Haina nani hapa juu. Hii 300,000, ina nini hapa juu? Okay, kuna hii 138,000. Haina nini. Okay, kwa hiyo sasa angalia kitu tunachotaka kufanya. Maanake hii sihitaji watu ni wachoshe watu wengi sana kwenye hiki kitu. Hapa kuna baadhi ya vitu nitaviangalia. Sisi tunaita nini? Mama yangu Okay. Kuna kelele fani zinakuja, kwa hiyo ngoja hizi kelele zipite afu tutaendelea kidogo. Kwa hiyo Peloton. Mimi nitakuwa naongea Kiswahili. Sitaki kuongea Kidhungu. Kwa hiyo sasa ukiwa unataka kununua bidhaa kutoka mtandaoni, kwa mfano kama Alibaba, kuna baadhi ya vitu inabidi uweze kuviangalia. Na hivi vitu ni muhimu sana. Watu wengi huwa wanachukulia poa, lakini ni muhimu sana. Kitu cha kwanza kinaitwa trade assurance. Trade assurance ni ile ni kama insurance ambayo inakuhakikishia wewe, ambayo hapa juu umeona imewekwa hapa. Inaweza kukuhakikishia bwana, huyu supplier ambaye unaweza kufanya naye kazi amekuwa wewe na yeye kwenye mkataba wenu mmeandikishiwana au labda mna makubaliano haya. Haya makubaliano yakivunjwa, sisi tuna uhakika kuweza kurudishia pesa yako, ambayo hii huduma wanaitoa Alibaba. Sawa eh? Kwa hiyo unatoa hiyo huduma. Kwa hiyo kama kutakiwa kitu chochote, mgogoro umetokea na nini, in short hao wanafanya transactions za mabilioni ya pesa na wahudumu ni wengi sana, na kwa kukiwa na matatizo kama nini, lazima wao wa nini. Kwa hiyo trade assurance ni kitu cha kwanza kabisa. Kwa hiyo kama ukiwa unataka kuangalia supplier ambaye tuseme ana hivyo vitu au anaweza Akaangalia akawa na hivyo vitu na mkafanya hiyo biashara na hiyo trade assurance, manake hawa jamaa wameenda kuingia nao mkataba kwamba wanakubali pesa yao ipitie, na hii kama ukiwa na tatizo lolote liweze kuzuilia. Ndio hiyo hapo inaitwa trade assurance. Umeona anasema ni protect your orders on Alibaba. Kwa hiyo hizi ni filters ambazo nikigonga hapa huku kwenye baadhi ya masupplier kama hawapo kwenye hawana hiyo kitu, hawana hii trade assurance, kinachotokea ni kwamba hawa baadhi ya masupplier hapa hawataonekana. Kwa hiyo utagonga hapa. Unaona, ukishagonga hapa utakuta huku inazunguka, maana yake inachuja, ina filter. Kwa wale watu ambao hawana trade assurance kwamba bwana hela yetu sisi ikiwa inatumika huko kwa na hiki na hiki kinatokea, hao watu hawa wanakuwa tokea. Kwa kitu cha pili ni nini ambacho tunataka tukijue na lazima tukione kinafanya kazi ili mradi tujilinde sisi na wao. Guys, afu kumbukeni hivyo vitu tunavyovifanya hapa sio kwamba unaweza ukawa sio scammed. Yes, inaweza ikatokea hivi na pia unaweza ukawa scammed vile vile. Inaitwa verification, maana yake verified supplier. Huyu ambaye imekuwa verified, Alibaba wao wenyewe wameenda kumkagua, wameenda kukagua na iko kiwanda anachofanyia kazi, mazingira yao wameyasema, bwana, haya mazingira ambayo wanayo sisi tumekubaliana nao ni mazuri kwetu sisi na huyu anafaa kuwa. Umeona sasa nilivyoweka hapa eh? Kwa unakuta kuna baadhi ambao hawapo verified wametoka. Kwa mfano ile bike ambayo ilikuwepo pale mara ya kwanza hiyo imeondoka. Umeona eh? Kwa tunapata wanachujwa, tunabakiwa na wale ambao sisi tunawahitaji. Okay? Haya, sehemu ya pili hii ni verified pro. Sasa hii verified pro ukiiweka inabidi niwaonyeshe guys ili waweze watu kuelewa. Ukiweka hii verified pro utakuta wengi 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 wanatoka kwenye hii kitu, kwa sababu hii sometimes hizi huduma nazo huwa sometimes wanalipia. Kwa hiyo wengi wanatoka. Sisi hatuhitaji sana sana iwe verified pro, huyu akiwa verified tu inatosha. Lakini kama wewe unahitaji kuwa na experience bora, kwa hiyo unaweza ukaweka na verified pro. Kwa hiyo ukiweka verified pro pia hao wengine wataondoka. Umeona? Sasa umeona shida ilivyokuja verified pro, hamna hata mmoja ambaye yupo hapa. Kwa ndio maana hii si washauri sana watu wengi waiweke, kwa sababu inawachuja hao masupplier wengi. Kingine kuna hii hapa inaitwa response time. Response time maana yake nini? Kama nilivyosema kwenye AliExpress na Alibaba kuna utofauti kidogo ambao tunaweza kufanya. Kwenye AliExpress unanunua bidhaa moja kwa moja. Kwenye Alibaba tunaenda kuchat au contact supplier, tunaongea naye. Nakumbuka hawa ni Wachina lakini ambao wamefundishwa kufanya customer service kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kama unaweza kuchati na Kichina that's okay, itakuwa vizuri, lakini ukichati na Kiingereza itakuwa nayo ni vizuri zaidi. Kichina itakuwa vizuri zaidi, lakini Kiingereza ni vizuri zaidi. Usichati nao Kiswahili. Kama unataka Kiswahili utabadilisha, utaenda kwenye Google Translate, utaandika, utabadilisha, utaboom, ngoma inakuja. Response time. Response time less than 1 hour. Kwa hiyo watu wengi ambao mimi nawafundisha huwa wanawaambia hivi. Mara nyingi, mara nyingi sana. Hii response time usiwe unaichukulia yani ile kimkakati kwamba lazima awe na response time nzuri ili mradi huyu mtu ninunue kwake. Hapana. Kuna watu wengine inawezekana wakawa response time yao ni mbaya, maana yake customer service yao haipo vizuri, lakini wana product nzuri. Kwa hiyo wewe utaangalia kama utaweza kuiweka still, baadhi ya watu wanaweza kufanya nini, wakapungua. Kama hapa umeona nilivyoweka, wamepungua baadhi yao ambao less than 1 hour. Yani hawa sasa hawa ambao wamewekwa hapa, wao response time yao ni nzuri. Sasa ili kama wewe unataka kufanya huu mchakato, tunasema unataka kuweza kufanya hiki kitu kiweze kufanikiwa, usiweke hii nani sana. Hii ni hizi nini zingine usio unaziweka sana, kwa sababu ili uweze kupata supplier au makampuni ambayo yanatoa hizi huduma zao vizuri. Kwa hiyo hizi kama hii unaweza ukaiacha ili uweze kupata wengi, and then baadaye sasa ukiwa unataka kuwachuja ndio unaweza kaweka hii response time ambayo ni less than an hour. Okay. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia hapo jinsi gani hivi vitu unavyoviangalia. Okay, tunakuja tena kwenye kingine. Kuna maji hii ni new imeletwa juzi kati. Relevant from each supplier will be shown. Okay, hii maji by suppliers achana nayo. Tunakuja kwenye store reviews. Unaona kule na huku ni tofauti kidogo. Huku kuna yani hizi filter zinakuwepo, zipo yani kabisa zinaonekana. Kwa hiyo hapa mimi naweza nisema labda 4.0 kwenda juu, au Naweza kusema 4.5 reviews kutoka kwa wateja. Okay. Hii hapo 4.0 kwenda juu kwenye bike inaonekana kidogo ni shida kuwapata. Umeona? Hii ndio shida ambayo ipo. Okay, kwa mfano sasa kama 4.0 hamna, inamaanisha 4.5 itakuwa nayo kweli, lakini mbona ni 5 hapa? Only one. Okay, umeona? Kwa hiyo katika bidhaa zingine, kwa mfano kama hii shida, maana yake inaonekana kuna sio watu wengi ambao wanachukua, ndio maana unakuta hizi reviews kidogo hakuna. Kwa hiyo lakini wewe lazima, mara nyingi watu wanashauriwa mara nyingi kuanzia 4.5 kwenda mbele. Sasa shida inayokuja, kwa mfano unakuta watu wengine hawajauza pisi nyingi. Umeona, kwa mfano kama huyu hapa ameuza tatu, huyu ameuza hizi ni short, hizi ni order. Hii ni minimum order quantity. Okay, hizi ni 30. Mbona hizi nani reviews zipo? Reviews zipo. Sasa inakuwaje? Huyu ana review moja, huyu ana moja. Okay, huyu ana tano. And then huyu ana huyu tena hizi 31 reviews. Kwa hiyo inaonekana kama huyu kidogo ana minimum order ni piece mbili. Okay. Okay, kuna huyu ana 49 reviews. Hapa nasema tu sold. Hizi zitakuwa ni mpya. Okay, zinaonekana kama mpya. Kwa hiyo umeona. Kwa hiyo lakini tukiapply filter hapo unashangaa hizi zote zinatoa wakati ni nani za kawaida. Hebu kuanzia 5 tukiweka nayo inafanya hii inatoa. Okay, haina shida lakini. Kwa hiyo ukiona kama hivi inatokea inabidi uziache kwa sababu tunao uwezo wa kuja manually huku kwa moja mmoja na then tukawaona jinsi walivyo. Kwa hiyo inawezekana labda kwa sababu ukiweka filter hii na huku tuna hizi hapa less than one response na nini inakuwa ni shida. Kwa hiyo unaweza ukatoa labda hii hapa ambayo ni chini ya saa moja, alafu tukatuone 4.5 kwenda mbele tuone reviews zake, je tutawapata? Yes, umeona? Kwa hiyo hii saa, yani response ambayo ni chini ya saa moja, alafu tukija kuweka reviews kuanzia 4 kwenda mbele, unaona inawachuja sana kiasi kwamba hatupati. Kwa hiyo ukiwa unatafuta lazima uwe makini kwenye hivi vitu, lazima uwe makini ukiwa unataka kutafuta. Kwa hiyo maana yake response mimi huwa sichukuliagi umuhimu sana. Kwa nini? Kama nilivyosema, kuna mtu mwingine kuna kampuni zingine zina nani, zina tunahitaji zina bidhaa nzuri, lakini response yao inachukua muda. Umeona, wana bidhaa nzuri lakini response yao inachukua muda. Kwa hiyo maana yake huwezi kuiweka tu response ya less than 1 hour ikawa chenyewe ndo kigezo pekee cha kunini, kwa sababu tukija kufilter sasa hapa shida inakuja, hawa wanakuwa huwapati. Kwa hiyo maana yake unaweza ukasema bwana, mimi nataka huyu mtu awe na trade assurance, huyu mtu awe verified, and then ukasema bwana labda 4.5 reviews kwenda mbele au 4.0 kwenda mbele. Ukiona 4.0 kwenda mbele wanakuja, lakini nikiweka tu hapa less than 1 hour, chini ya saa moja, unashangaa wanaondoka. Umeona? Kwa hiyo ukiwa unachagua lazima uwe makini. Kama zitatiki zote basi itakuwa ni vizuri kwako and then it will be good. Lakini kama hazitotiki zote, hebu jaribu kucheza nazo hizi ili mradi uweze kupata wale ambao wewe unahitaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka hii Pelton ambayo ni kama hii hapa ambayo ina nani yake hapa mbele. Ina hiki TV hapa mbele. Okay, huyu hapa. Kingine, wengine huwa wanaangalia okay, kuna hawa minimum order, kuna price na unaweza ukaiweka kwa price. In short, kama unataka kuzinani kwa price, yes, unaweza ukaziweka hizi za lakini mara nyingi ukiwa unataka kuzisort au tuseme kuzichambua kwa price, basi hakikisha unabadilisha hii kutoka kwenye Tanzania shillings weka US dollar kama ile ya mara kwanza ambayo tulibadilisha. Sawa? Itakurahisishia zaidi, maana search yako itakuwa ni rahisi. Kingine, supplier wanatoka kwenye nchi gani? Mara nyingi kwa supplier wanatoka wengi kutoka China, South Africa au United States. Kwa hiyo hapa itakuwa ni China kwa sababu hii ni nani ya China, au una haja ya kunini, unaacha kama ilivyo hapa. Unaweza kuweka China, ukachagua, uka click China tupu. Umeona wengi utakuta wamebaki. Umeona kuna wengine wametoka. Okay, kuna watu wa South Africa hapa. Okay. Kama hivyo hii ina KTV pale mbele, okay, ina shida. Oh, kuna watu wa United States walikuwepo, eh? Okay, haina shida. Kwa hiyo unaweza ukaweka for China. Okay. Kwa hiyo kuna zingine ni hizi ya previous exported, wale ambao walipeleka US na nini. Hizi zingine nyingi msiziangalie sana kwa sababu kuna zingine ukiziweka utashangaa searches yako au ule utafutaji wako unakuwa mgumu kidogo. Yaani ukiweka hizi nani nyingi utafutaji wako unaweza ukawa mgumu kidogo. Kwa hiyo unashauriwa uziweke hizi. Pa kingine cha in short siwezi kusema cha mwisho, lakini Wengine wao wanaangalia muda ambao hawa jamaa wapo kwenye industry. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akachukua, wengine wanashauri kuanzia labda miaka 4 kwenda mbele, wengine wanashauri kuanzia miaka 5, wengine wanashauri hadi miaka 10 au miaka 9. Umeona? Kwa mfano kama ana miaka 100 kwenye industry, kwa hiyo inawezekana huyu anajua anachokifanya, ndio maana unakuta price yake labda ni kubwa, minimum order yake ni 100. Okay. Kingine kitu ambacho unataka kuangalia, umeona hawa jamaa wanavyofanya. Umeona order zetu hawa wanazotaka piece 50. Ukija hapa piece 100. Hii minimum order hii hapa ni piece moja. Huyu hapa ni carton moja. Hii ni carton. Kwa carton sijajua zinakaa ngapi kwa hawa carton na nini, kwa sababu kuna hii carton ambayo tunaichukua sisi ya 12, lakini sijajua kama wao wanahitaji nao 12. Ni carton, sio piece. Hapa au hapo unakuja kuona ni one piece nayo. Hii ni piece 100, lakini hizi zote usiwe na hofu zao. Unaweza ukachini nao ukaambia bwana mimi nahitaji sample. Kwa hiyo ukisema sample watakutajia bei yake. Bei yake ya sample inaweza ikawa tofauti kidogo na hii. Bei yake lazima itakuwa bei yake ni kubwa tofauti na hii ambayo ipo. Na sisi tunaelewana guys. Bei yake lazima itakuwa kubwa kwa sababu hapa wewe unauziwa kama unavyoona hii 87 87,000 mpaka 103,000. Maana yake nini? Maana yake ukihitaji labda piece moja unaweza kuuziwa hii 103,000, lakini ukihitaji kuanzia piece kwenda nyingi ndio inaanzia bei hii. Kingine, hii inamaanisha kwamba hizi bei zipo kulingana na modo tofauti. Kwa hiyo kuna modo nyingine unaweza kukuta 87, modo nyingine unaweza kukuta 103,000. Okay, where is it? Nilichokuwa naitaka ni design ya hii hapa. Design hizi hapa ambazo zina, yes, kama hizi hapa ambazo zina screen hapa mbele. Okay. Kwa hiyo baada ya hapo, kama nilivyosema, okay, huku nilisema ni China, unaweza ukaiweka, unaweza ukaitoa. Mimi ngoja nitoe ili niweze kuangalia nani zao zipoje. Lakini nyingi ni China. Unaziona hizi 7 years in China, 7 inch. Kwa hiyo hao jamaa wapo wanajua kufanya kazi. Huyu hapa ana miaka 13, huyu ana miaka 7. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinavyoonekana hapa. Kwa hiyo hiki ndio sehemu kubwa sana ambayo watu wengi huwa wanashindwa kuelewa unawezaje kuchagua, unawezaje kuchagua supplier, unawezaje kuweza kuwa sort, tunaita kusort, au unawezaje kuwachambua na kuweza kujua huyu ni mzuri na huyu ni mbaya. Okay, kuna kitu kingine, kama nilivyosema, unaona kama ile kwenye Pro hapa ilikuwa shida kidogo kupata. Kwa hiyo unaweza ukaitoa. Response time ilikuwa kwenye reviews 4.5, ukiweka response time less than this one, chini ya nani moja inakuwa kwako wewe ni shida. Okay. Okay, sehemu nyingine, what is it? Nilikuwa nataka niangalie store reviews tayari. Okay, kuna vitu vingine, kuna kitu kinaitwa management certificate na product certificate kama utahitaji. Kwa hiyo kuna baadhi ya nchi wao wanahitaji hizo product. Kwa sisi I don't think so. Sio vitu vya kuangalia sana. Hivyo tutaingia deep kule kwenye kozi yetu ya nani. Kwa hiyo utaangalia hapa, utaangalia bei zake na jinsi zilivyo. Peloton bike hizi za kuweza kufanya mazoezi. Unaweza kumchukua huyu jamaa na 5 point, in short ame moja na 7 years lakini ana nani yake moja. Huyu jamaa na hizi hapa ndio zitakuwa hii nani nzuri sana. Kwa hiyo ukiwa unataka kuangalia vizuri, unachotakiwa kufanya ni kirahisi sana. In short unaweza ukafanya hivi, uta click hapa. Pega. Mimi nikiwa na hii laptop inakuwa ni rahisi kwa sababu nabonyeza na fungua nani nyingine, lakini wewe ukiwa kwenye simu inamaanisha wewe utaingia hapa moja kwa moja ili uweze kuangalia kitu gani ambacho unatoa. Okay? Huyu hapa ana one reviews. Ngoja nataka ni mtu ambaye ana reviews nyingi kidogo. Hapa huyu ana 97, ana 101,000. Okay. Nitamchukua huyu. Okay, kwenye search zangu hizo ndo naangalia. Kuna mwingine ana 10 reviews, ana 4.8. Huyu kwa alikuwa na ngapi? Huyu ana 4.7. In short, unaweza ukachukua hapa tumechukua 4.5 kwenda mbele. Hata ukiwa na mtu ana 4.4, mimi kwangu mimi sio mbaya sana. Kwa sababu sometimes hiyo 4.4 inakuja labda mtu mwingine anasema response time ya kujibu inakuwa ni mbaya. Wengi wanapenda, kwa mfano kama wenzetu wazungu wanapenda sana mtu ambaye yupo fast kwenye communication. Ukidelay tu huwa yani wanakuwa hawa jamaa wameuza piece 250. Okay. Sold 250 sold. Recent reviews nipo 5. Okay. Okay. Kuna kitu kingine nitakuja kukielewesha baadaye, Lakini sitaki nikiongea hapa sasa hizi, nitakuja kukisema kipindi kingine kabisa ambacho hiyo nitakuja kusema. Okay, 5 years, 6 years. Unaona wengi ambao huyu 14 years wana muda mrefu kwenye industry. Hii bike 566,000, hizi ndo zile premium zile unazikuta. Uja 107 reviews, 7 recent reviews. Jamaa huyu jamaa atakuwepo vizuri. Okay. Kwa hiyo kuna baadhi ya vingine ambavyo hapa kama nilivyoonyesheni, nimesema management certificate pamoja na product certification. Hizi kuna baadhi ya nchi, baadhi ya bidhaa wao wanahitaji kuna certification ya baadhi ya vitu. Kwa hiyo kwa nchi zao kidogo inakuwa mziki unakuwa mnene. Kwa hiyo hii nilikuwa nataka ambayo hii ina nani hapa. Alafu inaonekana hii product kama mpya. I don't know. Sitaki ku activate rewards. Hebu nitokeni hapa nyinyi nani. Okay, tangazo lao kama hili. Kwa hiyo utaangalia hii itakuwa inaona hii product ya zitakuwa zinafanana na ile, okay? Jinsi inavyofanya kazi kama hivyo ni hivyo, na hizi guys huwa hazitumii nani, hazitumii umeme kama zilivyo hapo. Okay, kwa hiyo kama mnakumbuka niliwaambieni hizi zinatokana hizi price, hii price range ya price, yani hii bei inayotoka 525,000 mpaka 888,000 inatokana na modo mwingine na wewe unataka kununua design gani. Kwa hiyo kwa mfano kama hii umeona ina 378,000, inaanzia 378,000. Umeona hii ina range kwenye 525,000, ndio hii ambayo tulipata. Hii ni huyu huyu jamaa, sababu kiwanda ni hiki kimoja. Huyu supplier yupo, supplier yetu ni yupo, ana 7 years, na hii ni yupo factory new arrival self. Hizi ni mpya hizi. Hizi sijai kuziona hizi. Naona kama ni mpya hivi fulani hivi, okay. Kuna hii, okay. Haya, place of origin Zhejiang, China. Kwa hiyo kingine, kwa wale watu ambao tunajua tunataka tuchukue product yetu tununue and then tumpelekee supplier yetu, inabidi uconsider huyo eti supplier, huyo shipping agent wako yuko wapi. Kwa hiyo ukijua kama shipping agent wako yupo mkoa gani, utaingia huku utaenda kuangalia, je, kutoka hapo mpaka hapo. In short, hao watakuonyesha price sometimes, muda mwingine sio hela nyingi sana. Unakuta kuchukua hii product kuipeleka mpaka kwa hiyo shipping agent wako unaweza kushangaa ni labda dola 2 au dola 5. Kwa hiyo sio hela nyingi sana. Lakini kuna wengine wanachukua labda mizigo mikubwa kidogo, bei inaweza ikawa kubwa. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona kwamba kama hii sehemu ni Zhejiang, huyo shipping nani agent wako yuko hapo, utaenda kuitrack kwenye Google Map na kuona kama distance ni kiasi gani na je unaweza kwa nini. Okay. Customer reviews kama hizi the guys nilivyosema, lazima uangalie customer reviews zako. Unaona hizi product ambazo zimeletwa, order refused with a good, tena huyu hapa kutoka Marekani, huyu ni Canada. Hizi ni mbili tu. Hizi ni mbili, okay. Kuna hizi zingine ni hizi huku zinaendelea. Okay. Kwa hiyo mimi naweza nikawa nimeselect color gani, kama ni hizo variant ya color. Okay, response time less than 8 hours, so rating ina 5. Total annual revenue. Umeona hawa jamaa wanapiga hela mzee, ni dola milioni 11, which is floor price ni okay. Kwa hiyo dola milioni 11 kwa mwaka ni almost bilioni karibia 25, 270. Bilioni 270, bilioni 27, bilioni 27, not milioni 270, bilioni 27. Okay, overview ya product utaangalia hapa, Yopo newest magnetic. Okay. Kwa hiyo kama wewe unataka unajua kibongobongo hizi kwa wewe, kwa mfano kama mimi labda nataka nifanye mazoezi kwa ajili ya mazoezi ya kwangu mimi mwenyewe tu, this is will be good. Kwa wale ambao wanataka kuianzisha labda gym membership au mtu anataka kuzileta hizi kwa ajili ya mtu wake, au kuna baadhi ya kampuni zinataka zianzishe kampuni zao za gym au biashara za gym, sio kampuni za gym, biashara za gym, unaweza ukawaletea na hizi screen ulikuwa unazitaka kuonyesha mazoezi yako na kadi yako, system yako ya nini inafanyaje kazi, ndio hii nilikuwa nahitaji iko. Okay, umeona, lakini naona bei yao kidogo yenyewe imesimama. Kwa store reviews ni kama hivyo. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo wewe utaendelea ku search huku chini, maelezo ni mengi, yani hapa ni mengi sana hapa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nionyeshe tu hizi product description, utazicheki jinsi zinafanya kazi hizo video, rate hizo ya kuweka system yako ya mwili na nini. Au umechukua mamodo hapo umevaa vinani hivyo kwa ajili ya kukuvutia, kwa ajili ya kuvutia matangazo kama hivyo, which is good. Yes, hizi ambazo zitumie nani, Situmii umeme. Speed control na nini. Kwa hiyo hizi zinaonyesha okay, product certification, authorization and certification. Okay, ni hizo hapo. Ni short, sijajua kama ni za China tu, ni za international. Kuna zile na nitakuja kuzijifunza baadaye hizi ISO ya ngapi? Mbona ni 9001, hii 2015. Hii hapa ISO ni kwa ajili ya nani? Quality. Yes, quality nani quality. Tunaita quality, jinsi ya quality check. Hizi hapa. Okay. Na hawa kwa ajili ya mambo ya health na nini na kijani chao. Kwa hiyo kiwanda kama iko kinavyoonekana hapo, jinsi wanavyozitengeneza. Okay, all in all, na hivyo vitu vingine na years development. Okay, wapo kwenye Alibaba. Kwa hiyo utaangalia hivyo vitu vyote na kuna baadhi ya in short hii kampuni na ipo vizuri, naona ya madude mengine treadmills. Okay. Na hizo zote hizo. Kwa hiyo wana product nyingi sana, wapo vizuri na bei zao na kama unavyoziona ni. Kwa hiyo kama kwenye hii ilikuwa na tarehe ngapi? Oktoba 2023, hii hapa Oktoba 2023, 23 mwaka 2024 naona sijaziona bado. Okay, na hii 2023. Kwa hiyo store reviews naona haiko vizuri kwenye hii product, lakini in short unakuta wao wana product nyingi. Okay. Kwa hiyo hapo utakuja na kama unahitaji hii nayo pia utafanya hivyo hivyo kama nilivyoonyesha. Kwa hiyo wewe ukiwa unataka kuchagua product, hiki kidude kinanikera kitoki hapa, try later. Kinanikera hapa, sioni hizi price. Hebu ngoja niangalie, naweza nikakichomoa. Okay, kimetoka. Okay. Price yetu ni 188,000. Kwa hiyo utaangalia, umeona kama hii price yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo unakuta hii na wale jamaa ubora wao lazima utakuwa tofauti. Umeona eh? Store reviews hao na miaka 6, verified supplier. Okay, ni hizo 4.7 ili kuwa 4.7. Kwa hiyo kuna baadhi ya product zingine ambazo wanatoa na wao yote ni watu wa gym. Utaangalia na reviews zako. Hawa ni Gelekoni Pro. Okay. Huyu ana screen ndogo, mimi sitaki screen ndogo, nilikuwa nataka ile screen kubwa. Kwa hiyo kama huyu hapa lazima nimtoe kwa sababu nahitaji ile kubwa. Hii ina 4.5. In short inaanzia 500,000 na kitu. Kwa hiyo kwa mfano umeziona hizi piece, nilikuwa nataka niangalie hii piece. Umeona hizi bei jinsi zilivyo na hizi unaweza kuziona hapa. Kuanzia piece 500, 5,000 kuendelea 500,000 na ngapi? Kuanzia piece 1000 mpaka 4900, piece moja mpaka 269 inakuwa 561,000. Kwa hiyo bei inapungua kulingana na idadi ya piece. Okay guys. Nice, leo tunaweza tukaishia hapa. Tutakuja kuendelea kwenye nani nyingine. Kwa hizi reviews utakuja kuzisoma na hivyo vitu vyote nilivyovifanya na wewe jaribu kufanya. Baadaye tutakuja kuorder na kuweza kuchat na huyu nani wetu and then tutampa shipping agent address yake na hivyo vitu vingine, shipping mark na hivyo vitu vingine vyote tutamalizia. Have a nice day guys.